Naam, karibu tena mtazamaji. Sasa tujiunge na mwanahabari Noel Nanjala kwenye mseto wa taarifa za kaunti.
Kiongozi wa genge la Superpower Mohamed Aden, ambaye amekuwa akiwahangaisha wakazi wa mtaa wa Eastleigh na kuhepa mkono wa sheria kwa muda mrefu, sasa amefikishwa mahakama ya Makadara na kupatikana na kosa la kuwa humu nchini kinyume cha sheria. Na katika mtaa wa Soweto, kaunti ya Nairobi, Nelson Owiti, mwathiriwa wa vita vya kijinsia, alalamika kuwa amekuwa akipigwa na mke wake na wakati mwingine kumdunga kwa visu, lakini ameshindwa ni wapi atafikisha malalamishi ambayo yamemwathiri akili.
Siwezi enda polisi report vile alikuwa ameshika hii kisu na nika kwa nataka nitoke mbio, na kisu ikafanya nini, ikanishika mpaka hii mfupa ikafanya nini, ikatoka.
Kwenye swala la afya, wazazi waomba serikali kuwapa huduma za matibabu bila malipo kwa watoto ambao wanaugua ugonjwa wa selimundu, wakisimulia wanapitia hali ngumu kudhibiti hali ya wanao.
Hizo dawa unazipata ni expensive. Mtoto anatakiwa ameze labda mwezi mzima, hauna hiyo pesa. Clinic saa hizo walikuwa wanalipa. St Mary's ungeenda clinic kila mwezi ni 1,000.
Hatimaye gavana wa kaunti ya Marsabit Mohamud Ali amepinga vikali matamshi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua akisema kuwa anawagawanya Wakenya.
Na tena hiyo maneno anaongea ongea kila wakati, kila wakati kuchokozana, na tena anaongea kama yeye ni gavana ya sehemu moja. Yeye asisahau ya kwamba yeye ni deputy president of this country and is accountable to everybody.
Noel Nanjala, KTN News, Nairobi.
Mkutano.